Haraka haraka nafumba na tena siwasikii, wananipiga kasumba, nikose yangu riziki. Aliye juu kaniumba na kumwomba sichoki. Pigeni zenu hizo ndumba, twategemea Mwenyezi. Nishaomba sapoti kwa wasanii, napewa biti niwaandikie, zikishaiti hawazingati. Ao. Mara nipo kwa Lexi, kesho kwa Sauce, Spedi naye mbona ni post, au seme nina mikosi. Ah. Kwa mitandao kakutana cheche, kapenda vesi, kanishika mkono faita nisonge mbele, ogatiana bless, japo sijatoka na pambana.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview nakuletea mwamba fulani ambao mnamuona mbele ya screen zetu za Ga Power. Tutabonga naye leo. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Behind nikiwa na Chance Kivuruge. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Ga Power. Inakuwaje mwana?
Da, kama kawa brother.
Uko poa?
Da, niko fresh kabisa.
Ishe vipi?
Da, tunamshukuru Mungu brother.
Aisee, na wewe tupia kinyamwezi fulani babu.
Ya, ni kawaida yangu brother, ni kawaida yangu. Mara moja moja gadi ana bless.
Au ndo vile umejipata
Ah, sijajipata brother.
au sio?
Ila najaribu jaribu.
Gadi ya kiblesi watu wanatoka,
Eh, gadi ya kibless
muonekano na kuwepo, au wewe sio kama vile vijana wengine wakivaa hivyo, nasema anazingatia muonekano na maokoto.
natupia kidogo. Ah, si unajua mimi ni msanii brother, si unajua kwanza mimi ni msanii, inabidi nijiweke kuwa kama msanii.
Okay, okay, au sio?
Ya. Mm.
Na nikiangalia kabisa pia yako, yani unaonekania msanii. Hivi tuanze na majina, unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Dogo Mondi.
Okay,
Taka wananiita J Pro.
okay,
Wengi wao wanapenda sana kuniita Dogo Mondi, hata ndio ipo kwenye channel.
au sio? Okay, inaitwa Dogo Mondi, chaneli yako YouTube.
Ya. Dogo Mondi ya. Eh, Dogo Mondi TZ.
Okay, yeah, tungetamani kujua wewe kama msanii, kazi zinasemaje?
Ah, kazi brother, kazi zinakuja.
Mhm.
Kazi zinakuja na najua nimeshaachia ngoma.
Mhm. Okay.
Sasa ipo kwenye channel ya inaitwa Dunia.
Okay. Okay.
Ya. Ila na kazi zingine zitaendelea kuja nyingi.
Yeah. Okay. Shukrani sana. Tuanzie kwanza na kazi yako hapo ambayo inaitwa Dunia. Ni kazi ambayo imepokelewa vizuri kwa mashabiki na mapokezi yake yako vizuri hata kwenye mauzo ya YouTube channel. Sasa hivi imeangaliwa na watu 2000 na kadhaa. Je, unazungumziaje kuhusiana na idea ya Dunia, ilitokana na nini?
Da, idea ya Dunia brother, nilikaa nikafikiri sana.
Okay.
Nikakuja kuangalia mbona hii dunia tunaisha, afu tunateketea, hii dunia sio kitu.
Okay. Okay.
Inabidi tumrudie nani? Mola wetu.
Mola wetu, okay.
Ya. Nikakuja kuangalia ni dunia sio kitu, ndio maana nikakuja kupata idea nini?
Okay.
Hii dunia.
Yaani vigezo na masharti ama vigezo na sababu ilikuwa ni ipi hadi ukafikia hatua fulani ya kumrejea Mola? Je, ulipitia vitu gani ambavyo vilikufanya labda ukajutia hadi kuja kwa Mola wako?
Ah, vitu vingi brother, ukiangalia kama hapa kwetu kambini, da vijana wengi tunakufa sana na bodaboda, unaona.
Mhm. Okay.
Sasa nilikaa chini tu nikasema mimi ni msanii, kwa nini nisiandae idea?
Mhm. Okay.
Ya, nisiandae idea inaitwa tu Dunia.
Okay.
Ya.
Mhm.
Nikafikiria nikafikiria nikakuja nikapata kitu.
Au sio?
Eh.
Nilikwenda kufuatilia nyimbo yako ya Dunia, ina vesi nyingi na ina mafunzo mengi ya kidunia pamoja na kisanii na pamoja ya mizunguko ya binadamu tunavyoishi.
Yeah.
Ni moja ya kazi ambayo ilikupa changamoto kwa kuitunga na nilivyofikiria umepitia misoto sana, pole sana.
Da, asante sana brother.
Yeah. Tukizungumzia kwanza, tuanze na vesi moja ambayo nilikwenda kuisikia. Wewe ulikuwa ni msanii mmoja ambao wanakuchukulia poa, lakini ulikuwa creativity ukitunga nyimbo, lakini ukiwauzia wasanii wakitoboa wanakuacha. Hivi ni wasanii wapi ambao au wangapi ambao uliwahi kuwafanyia kazi na wakawa na nyimbo zako wakiiti nayo wanakuacha pia, wanashinda atakupa hata shukrani? Wasanii wapi yani, wangapi yani?
Da, brother, so unajua hapa ni kwenye interview, sio vizuri sana kuwataja
Okay. Ah, unajua the way mtu akitoka na mtu akifanya kitu chake, kwa sababu bila Dunia hatungejua kwamba wewe upo au Dogo Mondi ametoa kazi, unaona.
kweli. Yeah.
Lakini Dunia ngoma yako ili nishawishi hadi mimi The King pamoja ni kuwasilisha kwenye Ga Power kwa sababu ya kuzungumzia nyimbo yako, kwa kuwa mna vesi nyingi za changamoto ya kimaisha.
Yeah.
Mhm.
Ila kuhusiana na hao wasanii ambao kama vile nimeimba nishaomba support kwa wasanii, napewa beat nawaandikia, zikisha Zikishaiti hawazingatii.
Okay. Mhm. Okay. Okay. Hawazingatii.
Hapo mimi siwezi nikasema labda ni wasanii gani, ila mimi mwenyewe ndo najua.
Au sio?
Najua changamoto ambayo nimepitia, najua nani niliokuwa naandikia na mwisho siku ananitenga, najua mwenyewe brother.
Okay. Okay. Okay, tungepata historia fupi ya Dogo Mondi, yani labda usanii wake mpaka kufikia hapa alipo, ulianza lini? Ni kitambo au ni siku hizi tu? Kwa kuwa unajua usanii wanatokana tu siku baada ya siku.
Brother, mimi nimeanza kitambo. Nimeanza kitambo, sema tu ndo vile nuru bado haijaniwakia, ila nimeanza kitambo sana, nimehangaika sana.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Umekuwa kama vile Mario alivyokuwa kwa Haba kuandikiana mimbo.
Yeah.
Lakini watu wakitoka hakuna hata kumzingatia bukutano.
Hakuna hata kumzingatia kwa kweli.
Inahuzunisha sana Dogo Mondi, pole sana.
Da, asante sana.
Ya, kuna kipengele kingine ambacho nilikuwa kukisikia cha nyimbo yako Dunia, ukizungumzia kwamba ulitembea katika studio nyingi, ulitembea kwa Sosi, ulitembea kwa Alex Sound, ulitembea pia kwa nani, kwa Spedi, kwenda kuwa pale unakuta unaandikiana hata verse, watu wakitoka wanaenda hivyo. Na wale ma producer walikuwa wanakuambia dogo unaweza, lakini hakuna mtu ambaye alikupa nafasi ya kukupa nyimbo labda urekodi. Hivi unahisi kwa nini yenyewe ilikuwa vile?
Da, labda nyota yangu na kwao haikuendana, ila ya inaweza ikawezekana hivyo, nyota yangu na kwao hazikuendana.
Okay. Lakini uzuri wa bahati tena kuna kipengele kingine ambacho kilikuwa cha sifa na pongezi ni kuzungumzia ulikwenda kupatana na producer fulani anaitwa Cheche Fighter ambaye alikwenda kusikia verse zako na melody zako akasema Dogo Mondi unaua, basi acha nikupe nyimbo, na ukaachia ngoma yako ya Dunia. Na sasa hivi Dunia ni kazi ambayo inapokelewa vizuri na watu wameangalia kwa kutosha. Je, unawaambiaje Cheche Fighter kwa kusupport na kukupigia hatua mbele?
Da, brother, kwanza nitoe shukurani sana kwanza kwake.
Okay.
Ya brother, nitoe shukurani sana brother Cheche Fighter.
Okay.
Ya kwa kunipokea mdogo wake.
Okay.
Ya na kwa kuniweka kwenye miguu yake na kwa kunifanyia kazi kubwa kama ile.
Okay.
Nitoe shukurani sana.
Okay. Au sio? Yeye ndo aliona kwamba wewe unaweza.
Ya amenisikia, alinisikia, akanisikia, akasema dogo kuna kitu.
Okay.
Dogo njoo.
Ya, kwa sasa hivi Dogo Mondi amefika kwenye interview exclusive na Ga Power kwa kuwa anafanya vizuri. Je, ni kipi ambacho labda unaweza kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi ambazo zinakuja tofauti na Dunia kama neno la mwisho?
Da, mashabiki zangu ya waendelee tu kunifuatilia na waendelee kunisapoti, maana bila yao mimi siwezi nikatoboa.
Okay.
Ya, kwa hiyo nawaomba sana wanisapoti. Mashabiki zangu naomba mnisapoti pia.
Okay.
Ya, naomba mnipokee kabisa.
Okay.
Ya, bado mimi najitafuta, sijafika sehemu yoyote ile.
Asante sana. Okay. Katika exclusive interview tuliishi na Dogo Mondi, ni mtu ambaye alifanya kazi yake kubwa sana inaitwa Dunia, na sasa hivi ukifuatilia kwenye channel ya Dogo Mondi unakwenda kuiona ina mapokezi makubwa sana, watu 2000 na kadhaa sasa hivi wanaangalia, ni kama takriban siku 3 siku 4 hivi kazi yake inazidi kurindima na inafanya vizuri. Na kama mashabiki zake wa Dogo Mondi na ambao hawana mashabiki zake wangepaswa kumsupport Dogo, maana industry hapa kwetu inaibua wa vijana ambao wana vipaji vingi. Hii hapa ni Ga Power TV na huyu hapa ni Mwamba the King.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.